Karibu Tuzo Online.
Marhaba Al Habib, Chama kaachia Mudathir na ameenda kichwa kichwa, hoi bin Taban chini, wote wawili. Huyu ni fundi Chama kwelikweli, si chama cha kisiasa. Angalia Darizio, maridadi sana.
Unaweza kusema hakuna lenye mwanzo likakosa mwisho. Safari ya Clatous Chota Chama katika klabu ya Simba imefikia mwisho rasmi, na mchezaji huyo Clatous Chota Chama ameamua kuandika neno kwa ajili ya wanasimba na wale wote ambao ameshiriki nao katika safari yake ya miaka mitatu toka mwaka 2018 mpaka mwaka 2021. Chama anaandika maneno yafuatayo. Nitayasoma kwa Kiingereza kisha nitakutafsiria kwa Kiswahili ili tuweze kuelewana. The love we share is unbreakable. It has been a while since I last posted anything on my social media accounts simply because I have been waiting for things to be official done, but it seems like time is not on my side and I can't keep leaving you in the dark. My story started when I landed in Dar es Salaam, Tanzania, back in 2018. I didn't know if I'll be able to get along with people speaking Swahili or find place in people's heart, but the love I received is second to none, something that I will cherish for the rest of my life. I can't express how I feel about Simba in few words, and it is still hard to believe that my name won't be commented by Baraka Mpenja next season or we are just number 17 for the club I consider home. To Simba SC Chairman Mr. Mo Dewji and the CEO Ms. Barbara Gonzalez, the club management, the technical bench, and my beloved fellow players. It has been an honor to work with you all. I humbly thank you for all the support and the love we shared in the past 3 years that I have been with the club. I live with no regret because I believe I have given my all to the club and the club has given me everything I needed as professional player. Football is an endless journey. Your board, travel, learn, settle, and when the time comes, you go through the same process over and over again. I believe my time to start new chapter has come. I thank management for the kind gesture toward my request and professionalism exhibited while negotiating with my new club. To my beloved fans, you guys have always been my leaning shoulder. You impeccable. Love can't be compared with anything in this world. Thank you for consecutive criticism, which taught me not to settle for less. Let's keep connected via social media, and I will always be cheering Simba through sun and rain unless I play against you in the CAF Champions League. Goodbye is the saddest word to say right now, but life has come to go on. Thank you everyone at Simba, and my love for you will always be steady and iconic like street of Msimbazi. Asanteni sana. Haya ni maneno ya Chama akimaanisha hivi: upendo tuliopitia hauvunjiki. Imekuwa muda toka nimeposti mara ya mwisho kwenye mitandao yangu ya kijamii, lakini nilikuwa nasubiri ili vitu viwe tayari katika makazi yangu mapya, lakini siwezi kuacha tena katika giza. Hadithi yangu ilianza Dar es Salaam mwaka 2018. Sikujua kama nitaweza kuishi vema na watu wanaongea Kiswahili au kupata nafasi katika mioyo yao. Upendo niliopokea kiukweli umenishangaza na nitaweka maisha yangu yote yaliyobaki. Siwezi kuelezea Simba katika maneno machache. Bado siamini kama Baraka Mpenja msimu ujao hawezi kulitangaza jina langu au kuvaa jezi namba 17 ya klabu ambayo ninaona kama nyumbani. Kwa Mo Dewji, mwenyekiti, pamoja na mtendaji mkuu Barbara Gonzalez, benchi la ufundi na wachezaji wenzangu, ilikuwa muda mzuri sana kucheza na nyinyi. Ninawashukuru sana.
Ninaondoka bila majuto, nina imani nimetoa kile nilichopaswa kutoa katika klabu. Nilifanya kila niwezalo. Safari ya mpira haina mwisho na nina imani muda wa kuanza ukurasa mpya umefika. Ninashukuru kwa kila kitu mlichonifanyia wakati nafanya maongezi na klabu yangu mpya. Kwa mashabiki wapendwa, nyinyi mmekuwa na upendo kwangu na bega langu kila wakati, mlinifanya nipambane na kutotulia. Ngoja tuendelee kukutana kupitia mitandao ya kijamii na nitakuwa na Simba katika jua na mvua, labda nicheze nanyi katika michuano ya CAF Champions League. Kusema kwa heri ni neno lenye huzuni sana sasa hivi, lakini maisha inabidi yaendelee. Asante sana Simba, na upendo wangu siku zote utakuwa wa tofauti kama mitaa ya Msimbazi. Asanteni sana. Hayo ndiyo maneno ambayo Chama hii leo ameamua kuyaandika rasmi kwa ajili ya watu wa Simba. Hebu tuandikie maoni yako juu ya hiki ambacho amekiandika Chama.